Nina familia yangu, nina watoto wangu, nina marafiki zangu, wanaweza wakaja tukaomba pamoja Mungu wetu. Lakini sio dhehebu. Ukisema dhehebu manake tayari unaingia serikali inataka mapato. Kwa nini umesajili? Hapana. Unaibia serikali fedha, kwa hiyo inatakiwa ulipie mapato. Ndio maana unasikia madhehebu mengi wanasema mimi Mwassemblies, mimi Pentekoste, Moravian, maanake tunalipa mapato serikalini. Sawa ndugu zangu? Lakini kuabudu hakuzuiliwi na mtu yoyote. Nikija hapa nikasema dhehebu gani, ukiniambia mimi dhehebu fulani, nitakwambia tupe usajili. Umeona? Lakini ukisema sisi sio wana taasisi, sio dhehebu, sisi tuko hapa kama wanafamilia.
Amen.
Tunapika na kula na kunywa hapa. Kwa hiyo kama tunapika na kula na kunywa hapa kama wanafamilia, maana yake ni familia, family friend kwa upendo. Na haizuiliwi kwamba kwa nini yule amekuja hapa. Mimi utaniwekeaje mpaka nyumbani kwangu kwamba rafiki yangu asije au wageni wasije? Na mimi natambulika kwamba mimi ni muombaji. Kama mimi ni muombaji, kwa nini wewe rafiki yangu usije tukaomba pamoja? Kama umependa uje, silazimishi. Na wala sijatangaza barabarani kwamba mimi ni wa dhehebu fulani. Kama nataka kanisa, si nitaenda kwenye kanisa limesajiliwa mahali. Umeona? Lakini kama sisi wanafamilia tunao uwezo wa kumwabudu Mungu kwa roho na kweli pasipo uvunjifu wa sheria.
Amen.
Kama kuna uvunjifu wa sheria, watu wanapigana, ndipo pale polisi wanatokea kwamba kwa nini mnapigana?
Ndio.
Umeona? Na kosa linakuwa sio kukusanyika kwa ajili ya kumuomba Mungu, linakuwa kwa nini mnafanya fujo? Kwa nini nyie mnatukanana matusi? Kwa hiyo anashtakiwa yule kwa kosa la kutukana matusi. Kwa hiyo tangaza dhehebu maana yake liwe limesajiliwa kisheria. Sawa ndugu zangu wapendwa? Lakini kama familia tuna uwezo wa kuabudu Mungu kwa roho na kweli. Amen.
Amen.
Kwa nini ndugu zetu wale wa hawa waganga wa kienyeji wanakusanya watu wako barabarani wanapiga matunguli yale?
Kweli kabisa.
Wanapiga matunguli. Kwani wanawaendeanga kwamba kwa nini mnafanya hivi? Ni vita kwa sababu ya huduma tunazozifanya. Na mtambue hivyo kwamba ni vita kwa sababu ya huduma. Mungu ameweka kitu ndani yetu ili huduma kufanya nini? Kusambaratika. Lakini tukisimama kama jeshi la Mungu, huduma haitasambaratika. Bali ni kusimama kwa roho na kweli na kuomba Mungu aendelee kutupigania sisi kama familia. Mungu yuko mahali pote. Mungu hayuko kama mwanadamu kwamba ukiwa Mbeya Dar es Salaam hayuko. Maanake mtu akisafiri Dar es Salaam Mbeya yuko, si anakuwa hayuko. Lakini Mungu yuko mahali pote. Kwa hiyo Mungu hajasema mimi kuwepo nitakuwepo kanisani tu. Sawa? Maandiko ya Mungu anasema kitabu cha Mathayo sura yake ile ya 18 mstari wa 20. Anasema palipo wawili watatu wakiongea kwa jina langu, nami nipo katikati yao. Kwa hata hapa tulipo Mungu yuko katikati yetu. Amen. Mungu yuko katikati yetu. Kwa hiyo hakuna shida ya kwamba kuna tatizo la kwamba Mungu hayupo. Mungu yuko mahali popote. Na kutangaza nembo kwamba mimi wa dhehebu fulani sio tiketi ya mbinguni. Madhehebu tunasajili hiyo kwamba serikali ipate mapato. Lakini Mungu yuko ndani yetu, tunamuomba kama familia. Kwa hiyo sio mtu anakuja tu kuwatisha tu akatokea hapa, kwa nini mmekusanyika? Sisi tuko kama familia, tunapika na kula na kunywa hapa. Mimi ni mtu wa watu, watu wananipenda, tunakuja hapa tunapika kula na kunywa, tunamwabudu Mungu, tunaimba. Sio dhehebu, sisi wanafamilia tuko nyumbani. Sema amen. Amen. Wapi? Nyumbani. Kwani kushika Biblia ni kosa?
Hapana.
Au kushika Qur'ani ni kosa?
Sasa shida iko wapi? Mimi niko nyumbani kwangu nasoma Biblia, kuna shida? Lazima uelewe haki zako. Nani wakusumbua? Unaona? Hamna kukusumbua. Kwa hiyo nataka niwaambie, toweni hofu. Hakuna mtu ambaye anaweza akakusumbua kwenda kuabudu. Hata sasa hivi ukitoka kwenda kwenye mti pale mkapiga magoti, nani atakuja kuwafukuza pale? Labda tu mwenye eneo kwamba huu mti ni wa kwangu, msikae hapa. Lakini kama mti ule ni wa kwenu au mmeomba mwenye mti, bwana tunaomba tufanye kasherehe fulani hapa, mkaenda mkapiga magoti mkamwabudu Mungu pale, nani wa kuwasumbua? Mkiulizwa, jamani, dhehebu gani? Sema sisi hatuna dhehebu, sisi ni wanafamilia tumekuja kuomba hapa. Naeleweka jamani? Kwa hiyo tusimame kwa kufata ile utaratibu wa kwamba sheria nchi yetu inasema nini na haki zako unazipataje. Labda kama kuna swali naomba.